Habari, nataka niongee kitu kimoja. Kitu chochote ambacho kinachelewa kufika kwenye maisha yako au jambo lolote ambalo linachelewa kutokea kwenye maisha yako, jua hilo jambo litakapokuja litakuja kwa ukubwa, kwa uzito, kwa heshima kubwa na kwa utukufu. Lakini jambo lolote ambalo halitokei kiurahisi, haliji mapema, tambua kwamba hilo jambo limeandaliwa. Na ndo maana hata udhihirisho wake huwa unadhihirika katika ukubwa na huwa linaleta heshima na utukufu kwa watu, kwako na kwa Mungu. Sasa nataka niongee na mabinti. Mabinti wengi wakishakuwa na miaka kuanzia 10 na kitu hivi mpaka 25 waga tunakuwa tuna pressure. Lakini age pale inapofika miaka kuanzia 30, pale ndo mabinti wengi huwa wanaanza pressure. Kila mtu anatafuta mume, kila mtu anatafuta kupendwa, kila mtu anatafuta faraja. Mwisho wake wengi wanadondokea mahali ambapo Mungu hakuwakusudia. Na wengine wanadondokea kwenye ndoa za majuto, wengine wanadondokea kwenye ndoa za manyanyaso makubwa na mambo ya ukatili yanafanyika hapo kwa kiasi kikubwa. Simply kwa sababu tumeshindwa kuvumilia. Simply kwa sababu zile pia pressure zimetupeleka kwamba age mate wangu wote wameolewa, nimebaki mimi, na wewe unaenda unakimbilia kuolewa. Simply kwa sababu wengi tunataka baraka za haraka haraka. Angalia mabinti wengi ambao wameolewa katika age kubwa, mabinti wengi ambao wamechelewa kuolewa. Cha kwanza, wameolewa na watu wanaojielewa, wameolewa na watu wanaowapenda kwa dhati, wameolewa sehemu ambapo ndio haswa lilikuwa kusudi la Mungu kwenye maisha yao.